Zaidi ya wakazi 25,000 kaunti ya Murang'a wanakodelea macho njaa iwapo hatua za kudhibiti viwavi haitachukuliwa kwa haraka. Viwavi hao wamevamia mashamba yao ya mahindi na dawa wanazotumia kudhibiti wadudu hao zimekosa kufanya kazi, yani zimefeli. Viwavi walivyozoea wakulima hao huonekana zaidi wakati wa kiangazi na hufa msimu wa mvua. Hata hivyo, aina hii imewalemea kwa sasa. Mbinu ambazo walibuni zinaokoa hali kwa muda mfupi tu, na sasa wanaitaka serikali kutafuta suluhu ya kudumu ili jasho lao lisije likaenda bure. Vijiji vya Kambirwa, Kamahuha na Ruuri ndivyo ambavyo vimeathirika zaidi.
Hii mdudu inaweza maliza mashamba yote, kwa hivyo lazima tufanye spraying na turudie kila wiki 2. Na tumesema mtu akiona shamba yake hata kama iko nzuri namna gani, lazima uangalie kama hiyo mdudu iko, kama iko unapiga na unapiga mpaka kwa jirani. Na tumesema agricultural extension officer wetu wakuwe tayari kutembea saa hii, kwa sababu saa hii ndio wakulima wanaohitaji zaidi, kwa sababu ya hiyo mumea ambaye inakuwa saa hii na mdudu anakuwa.